Ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambayo imekuwa ikishuhudia uhaba wa chakula kwa kipindi kirefu, lakini kulingana na utabiri wa hali ya anga inasema kwamba kaunti ya Pokot Magharibi itapokea mvua ya kutosha, na wakazi wa kaunti hii pia wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada kwa kipindi kirefu. Ndio madhila ambayo imechochea ama imechangia serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha inaletea wakazi wa eneo hili mbegu na waanze kupanda, ndiposa ifikiapo mwaka ujao wasiendelee kutegemea chakula cha msaada. Hapa naye gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi. Je, ni mbegu kiasi gani na mmeweka mikakati gani kuhakikisha pia wakazi wanaelimishwa, kwa sababu wengi wanategemea ufugaji ili kujikimu kimaisha?
Kwanza nataka niseme karibuni. Hii ni sherehe yetu ambayo tunafanya kila mwaka kupeana mbegu ambayo imekuwa certified na Kenya Seed kwa wakulima karibu wote wa West Pokot, kwa sababu tumeamua kupigana na ukosefu wa chakula kaunti yetu na Kenya kwa ujumla. So tunapeana leo hii distribution ambazo tumekuja nayo ni kilos mingi sana, 2 kg kilos almost over 200,000, na hiyo ni jamii zaidi ya watu 100,000 ambayo watafaidika na hiyo acreages ni mingi sana kama tunaweka kwa kila eka. Tulijaribu mwaka jana na ile mwaka ingine na tumeona steady growth in terms of our food, na watu wetu wameendelea kuwa kujitegemea na kuweza kuwa na chakula ya watoto yao hata na ya kuweza kujiendelesha kiuchumi.
Okay. Ni karibu watu wangapi huwa wanategemea chakula cha msaada katika kaunti ya Pokot Magharibi, na iwapo mtapeana mbegu hii itaweza kupunguza idadi hiyo kufika idadi kiasi gani?
Karibu kila mwaka, mnajua West Pokot being in one of the semi-arid areas, huwa tunategemea tangu miaka ya independence tunategemea chakula ya relief, lakini serikali yangu ilipokuja tukaamua kufanya kazi na raia, tunawapatia capital seed ya kuanzia na waweze kulima wenyewe. So tumereduce nearly almost a half of the dependency ya relief food iliisha. For the last 2 years hatujaona hiyo sana. So nataka niseme ya kwamba kutumia nguvu ya wanadamu, raia wako na mashamba yao, Mungu anatupea mvua, ni vizuri kuhakikisha wao wameenda kwa shamba, na sisi tunanunua certified seed kutoka Kenya Seed, na ili wajue kama shamba yake ni kubwa, anatumia hiyo sample seed ambayo tumempa kwenda kuno kwa nearest shops, na tuko na dealers wengi sana area hii ambao wamekuwa certified Kenya Seed na wanafanya kazi pamoja na sisi.
Swali langu la mwisho, inakuwa vigumu sana kuwabadilisha jamii ya Wapokot ambao ni wafugaji kuelekea kwa masuala ya kilimo. Je, mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba pia wanafahamu kilimo pia inaweza kupatia mkate wao wa kila siku?
Sisi tumekuja na njia bora ya kisasa ya kilimo ambayo imeattract hao watu. Tunapanda, tunampa hao watu wa Pokot wafugaji, tunampa hao mbegu ya nyasi, tunampa hao mbegu ya mahindi, mbegu ya marakwe as capital seed yao ya kuanza. So imekuwa kama stimulus. Kila mtu sasa anang'ang'ana kutafuta mbegu nzuri ya nyasi ya ng'ombe wake. In the process pia tu also distributing good quality cows kwao, ambayo imelete competition nzuri sana, na watu wetu wamepoteza ile tamaa ya kuwa na ujeuri ya kuiba ng'ombe. Iliisha automatically as a result of this incentive. Kuna maziwa ndani, kuna nyama, tumejenga factories ya nyama na kila kitu hapa, hata ya maziwa tumeweka.
Asante. Ni gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi akielezea kwamba kuna umuhimu pia kwa jamii hii ya wafugaji kukumbatia mbinu mpya za kilimo ili kuweza kuzalisha vyakula vya kutosha na kuacha kutegemea chakula cha msaada kila mwaka. Kama nilivyokujuza hapo awali, idara ya utabiri wa hewa inaonyesha kwamba kaunti ya Pokot Magharibi pia itapokea mvua ya kutosha. Hivyo basi wakazi wana haja ya kuelekea mashambani na kuzalisha vyakula.